Oh yes. Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado haja subscribe hapo chini unaweza kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Hii ni baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam. Simba Sports Club wameondoka jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Arusha ukipiga na Singida United.
Singida United ambayo uwanja wao umezuiliwa na mvua, kwa hiyo wanatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ni kama uwanja wa nini wa nyumbani.
Singida United ambao umezuiliwa. Amel
Sasa basi kwa Simba na Singida, Simba toka Singida, Singida toka pange daraja haijafanyaje, haijatikisa nyavu za Simba Sport Club, hawajawahi kufunga kabisa goli lolote lile, hata goli moja.
ndio. Singida toka ipande daraja. Ndio. Hajawahi kufunga kabisa hata goli moja.
Unaona bwana. Sasa ni matokeo ambayo Singida wanaingia kabisa, wana majeraha mengi sana, yani wamechokonolewa chokonolewa sana na Simba.
Wanajua kabisa Ndio.
Kwa hiyo kama wanaweza kureact kwenye hii mechi, wanaweza kureact, lakini si kitu chepesi sana kwa Singida United kuweza kupata matokeo kirahisi kwa Simba.
Ndio.
Inabidi waweke nguvu sana na wawaheshimu ili waweze kupata matokeo. Kama watakuwa wanaona kwamba sasa leo tunaenda kulipiza visasi ambavyo tumekutana mara nne bila hata kufunga goli lolote, tukasema leo tupishane nao tu hivi hivi, inaweza kuwa tena ambayo imetokea msimu uliopita.
Ndio. Lakini hata Simba tena nawapa tahadhari, rekodi zipo ili zivunjwe.
Rekodi zipo ili kuvunjwa, unaona.
Kwa hiyo hiyo ni rekodi tu, kwa hiyo wanaweza wakaivunja hiyo rekodi.
Kwa hiyo Singida nao
Kwa hiyo Simba wasichukulie kama game ya kiurahisi sana.
wasichukue game ya kirahisi sana
Simba na ukiangalia Simba katika mechi za mikoani sometimes unapata magoli yani kwa shida sana.
Kwa shida natokana na
Na ukiangalia wachezaji wengi sana pale wa Simba wanajua kuchezea mpira, na mfumo wote wa Simba ni mfumo wa kuchezea mpira. Na ukienda viwanja vya mikoani kupa yani vinakupa ugumu yani kuchezea mpira yani.
Ndio.
Inabidi ukopi yani mchezo wa timu pinzani.
Kuna muda hauchezi mpira, unapiga tu mpira.
Inabidi ukopi tu mpira tu wa timu pinzani. Lakini tuwape tahadhari mabeki wa Singida.
Moshi pale.
Kagere. Kagere amekuwa ni hatari.
Ni hatari, wewe wanajua. Kagere jamani.
Na ubaya wa Simba ukienda kwa jina la Kagere, kuna wengine yatatokea tu ya kina Shibobu tu.
Watokea kina Shibubu, watokea viungo.
Na kama kesho nahisi kama ajibu anaweza akaanza kabisa.
Basi akianza na yenyewe tatizo kubwa sana. Naweza tukusema kwamba Singida tunawapa tahadhari, waangalie sana, wacheze mechi kwa tahadhari na wanaweza kupata matokeo, kwa sababu Simba hakuna timu ambayo haifungiki.
Ndio.
Unaona mpaka sasa hivi imecheza michezo mitano haijafungwa. Mitano haijafungwa.
Mitano ya.
Lakini unaweza kushangaa imeruhusu magoli na msimu uliopita walicheza michezo minne tu, watano wakafungwa na mbao.
Imeruhusu magoli, lakini kuna imeruhusu magoli. Ndio.
Kwa hiyo kusema kwamba hata Singida nao wanaweza wakapata bahati na wenyewe ikawapa na wenyewe morali ya kufanyaje kuendelea na kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania.
Japo msimu huu ameanza ni kiunyonge sana Singida.
Kiunyonge sana na wanakutana hii mechi basi wasiliingie kama walivyoingia. Tunawapa tahadhari hiyo, wanaweza wakafanya vizuri. Bwana, mimi nawapa credit hapa, naona Simba Sport Club na uwezo mkubwa sana kuibuka na ushindi, lakini Singida waingie kama washindani wazuri na wanaweza kupata matokeo kwa sababu Simba ni timu ambayo ni timu inafungika, kwa hiyo wanaweza kupata matokeo.
Ndio. Wanaweza kupata. Inafungika, lakini ukiangalia Simba sasa hivi haina cha kupoteza. Haina cha kupoteza, wanaangalia kombe hili hili tu. Ndio litawapeleka mwakani klabu bingwa. Kwa hiyo sasa hivi hawana cha kupoteza.
Ndio.
Kwa hiyo Singida waingie na kitu hicho, wajue kabisa Simba sasa hivi ili ndio kombe lake kubwa yani.
Na. Naam.
Ndio.
Basi kesho kutakuwa na mitanange hiyo mikubwa, Simba na Yanga wote watano wa jadi watakuwa uwanjani wakizitafuta pointi 3 kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kwa upande wa shirikisho Yanga naye atakuwa anatafuta pointi 3 mbele ya Pyramid.
Ndio.
Bwana, tulikuwa na Mr. Boy Back Vocal.
Modizo hapa.
Unasemaje?
Bye bye.